Shule ya msingi ya Moi Avenue hapa Nairobi inao watahiniwa 85 wa mtihani wa KCPE wa mwaka wa 2019. Mwalimu Mkuu Ruth Chirchir anasema maandalizi kwa watahiniwa wote yalikuwa ya kufana na kwamba matarajio ya matokeo bora yapo.
They are all in good health. They have all come. And I want to believe all will go well throughout the week.
Shule hii ni mojawapo ya vituo vya mitihani 27,000 kote nchini ambako watahiniwa wapatao milioni 1 watakabiliana na maswali kwa mujibu wa masomo waliyopokea. Na ingawa pamekuwepo hofu kuhusu usafirishaji wa karatasi na vifaa vya mitihani hasa kutokana na mvua nyingi na mafuriko, katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang anasema kila kitu kishwari.
We have mobilized adequately. If there will be any school that will require examination materials to be dropped by the aircrafts that we have already availed in the regions, then that will be done.
Shule ya Makini inao watahiniwa 219 na sawa na walimu, watahiniwa hawa wanayo matumaini ya kufanya vyema kwenye mtihani wa KCPE wa mwaka huu.
Tunahimiza kwamba kila mwanafunzi anapokabiliana na mtihani wake asiwe na wasiwasi wowote, kwa sababu yale ambayo tumewafunza ndiyo ambayo yatatahiniwa katika mitihani wao.
Our teachers have taught us well and we will pass to the best of our abilities.
We feel like we're prepared and we're leaving the rest to God.
Kaunti za Isiolo, Marsabit, Garissa, Wajir, Samburu na Mandera ni baadhi ya maeneo yanayokabiliwa na ugumu wa usafiri kufuatia mvua nyingi na mafuriko. Ila serikali imesema yapo magari na ndege za kutosha kwa ajili ya uchukuzi na usafirishaji wa mitihani na hata maafisa wa kusimamia mitihani.
Our 27,000 centers have been properly planned for in terms of how they'll receive their examination material. Either by air, by road, we are adequately prepared.
To ensure they sit for it, irrespective of the circumstances. Like we are told in Northeastern, there is a lot of rain, but we ensure every candidate will sit for examination as promised right from the beginning of this year.
Walimu na wasimamizi wa mitihani wamewatahadharisha watahiniwa dhidi ya kujihusisha na matukio yoyote ya utovu wa nidhamu ambayo huenda yakahitilafiana na hatima yao. Nalo baraza la mitihani nchini likionya dhidi ya jaribio lolote la kuvuruga au kupanga njama ya kuiba au kudanganya kwenye mtihani.
We want to say the examinations will be seen by everybody in the morning of the examinations. And we also appeal to those people who try to open examinations early that they disadvantage young people, and some of them are at the age of 18, they are children. Let's ensure that we give them support instead of putting them in awkward positions.
Mtihani wa mwaka huu utakuwa wa kwanza tangu Profesa George Magoha ateuliwe kuwa waziri wa elimu, na ikizingatiwa kwamba awali Magoha aliwahi kuwa mwenyekiti wa baraza la mitihani nchini. Amekuwa akitoa hakikisho kwamba mitihani ya mwaka huu itakuwa salama bila ya udanganyifu na yenye kuzingatia viwango bora na kanuni za KNEC. Aidha, mtihani huu utafanyika chini ya sera mpya ya serikali iliyopiga marufuku wanafunzi kurudia madarasa. Ina maana kwamba watahiniwa wote milioni 1 kwenye KCPE ya mwaka wa 2019 watajiunga na kidato cha kwanza mwakani.
Jinsi wamejitayarisha, tunangojea ama tunasubiri matokeo mema mwisho wa mwaka huu.
Shadrack Miti, KTN.